Masai anaishi kwa nyama na maziwa bila sukari. Huo ndo utofauti wake na wewe. Hilo ndo somo letu la leo. Na haya ndiyo nitasisitiza zaidi. Hata vitabu vinakiri kwamba lipid metabolism, mwili unaweza kutumia mafuta kuzalisha nishati sawa na vyakula vya wanga jinsi vinavyofanya kazi. Hiki pia nitakifafanua. Vitabu vya sayansi vinatuambia karibia seli zote katika mwili wa binadamu hutumia mafuta isipokuwa ubongo na chembe nyekundu za damu. Uwindaji, uvuvi na ufugaji ndiyo shughuli kuu binadamu wa kale alitegemea kwa sababu alikuwa na nyenzo duni za kilimo. Sasa swali la kujiuliza, aliweza vipi kuendesha ubongo wake na chembe nyekundu za damu kama hazitumii mafuta? Leo Masai nimechukia, naomba usevu video hii ndipo utazame, ni ngumu balaa. Tuna makundi matatu makubwa ya vyakula, yaani macronutrients: wanga ambayo inatupa glucose, mafuta yanatupa triglycerides, protein inatupa amino acid. Viinilishe hivi huingia katika seli za mwili na kupitia mchakato mrefu ambao umegawanywa katika hatua kuu tatu. Hatua ya kwanza inaitwa glycolysis, hatua ya pili inaitwa Krebs cycle, hatua ya tatu inaitwa oxidative phosphorylation. Sasa usikalili hii misamiati. Ninachotaka tu kukwambia, unapokula sukari inapitia glycolysis, Krebs cycle, oxidative phosphorylation ili kuweza kuvuna nishati na kuihifadhi hiyo nishati katika mfumo wa ATP. Glucose molecule moja inapochomwa huzalisha ATP 32 na kila ATP moja inatunza akiba takriban 12,000 kilocalories, ni takriban 384,000 kilocalories huzalishwa katika sukari molecule moja inapo undergo mchakato wa kuzalisha nishati mwilini mwako. Sasa hii sukari huwa inapitia michakato ifuatayo mpaka tuzalishe kiwango hiki cha nishati ATP 32. Mchakato wa kwanza unaitwa glycolysis. Huu ni mchakato wa kuvunjavunja ile sukari ambao hufanyika ndani ya seli katika cytoplasm, yaani nje ya mitochondria. Kumbuka, ndani ya seli ya binadamu sehemu ambapo tunazalisha nishati nyingi huwa ni kwenye mitochondria. Mitochondria ni ogani ambayo iko ndani ya seli ambayo ina kazi kubwa ya kuzalisha nishati nyingi hatari katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo mwili unapokuwa unachakata sukari nje ya mitochondria, mwili wako huwa unazalisha kiwango kidogo sana cha nishati. Hivyo sukari hiyo itatakiwa iweze kwenda katika hatua zingine za ziada ili tuweze kuvuna nishati toshelevu. Sasa iko hivi, glucose itavunjwa vunjwa kupata pyruvate 2, maana yake kwamba glucose ina kaboni 6, pyruvate ina kaboni 3, kwa hiyo tutapata pyruvate 2, maana yake glucose imevunjwa vunjwa, ndio maana inaitwa glycolysis. Maana yake ni kwamba tumevunja vunja hii glucose. Katika mchakato huo tunapata ATP 2 na NADH 2, tukimaanisha kwamba kumbe mchakato wa glycolysis unazalisha ATP 2, nishati 2 moja kwa moja, lakini pia hutuzalishia malighafi ambayo inahitaji mchakato wa ziada wa kuweza kuvuna nishati nyingi zaidi kutoka kwenye sukari. Nishati hiyo itavunwa huko mbeleni kutoka kwenye NADH. Sasa mchakato huu unaendelea. Hii pyruvate inaingia mchakato wa pili katika Krebs cycle. Kabla hii pyruvate haijaingia katika mchakato, hubadilishwa kwanza kuwa acetyl CoA, halafu kisha kuingia katika mitochondria, kuingia katika hatua ya pili ya mchakato wa sukari ambao unaitwa Krebs cycle. Krebs cycle hutokea kwenye mitochondria. Maana yake ni kwamba kiini hiki kilichopatikana kitatoka kwenye cytoplasm kitaingia kwenye mitochondria. Sasa tunazalisha nini? Katika Krebs cycle ndipo tunapozalisha ATP za kutosha. Hebu angalia, tunazalisha ATP moja kwa moja 2 na tunazalisha malighafi ya kwenda kutengeneza ATP katika mchakato unaofuata. Tunazalisha ATP 8, tunazalisha NAD 8 na tunazalisha FAD 2. Tunaenda mchakato wa tatu.
Mchakato wa tatu unaitwa electron transport system. Sasa zile malighafi ambazo zilikuwa zinahitaji mchakato wa ziada, unaingia kwenye hatua ya tatu ya kuvunjavunja sukari kupata nishati, huitwa electron transport system au oxidative phosphorylation. Sasa iko hivi, tuna summarize kwamba FAD ikiingia kwenye electron transport system, FAD moja inatupa ATP 1.5 na DH moja inatupa ATP 2.5. Sasa tunakuja kwenye summary. Glycolysis inatupa ATP 2 moja kwa moja, inatupa malighafi 2, inakupa FAD 0. Pyruvate inatupa NAD 2, alafu inatupa FAD 0, ATP 0. Krebs cycle inatupa ATP moja kwa moja 2, NAD 6, FADH 2. Tukijumlisha huu mchakato, jumla utatupa ATP za moja kwa moja 4, NADH ambazo ni 10 times 2.5 ni 25. Halafu FAD ni 2 times 1.5 itatupa 3. Tukijumlisha jumla mwili unavuna ATP 32 katika kila glucose molecule moja. Ninakupa summary. Huu ni mfano wa seli, na ndani ya seli kuna hiki kiungo kinachoitwa mitochondria. Chukua mfano, una kiwanja. Ndani ya kiwanja umejenga apartment, na moja ya apartment ambayo iko ndani ya kiwanja chako inaitwa mitochondria. Sasa hiyo apartment ndipo mchakato unaovuna nishati ya kutosha hufanyika, ambao mchakato huo tunauita Krebs cycle. Halafu ule mchakato wa kuvuna nishati ndogo katika sukari ambayo inaitwa glycolysis yenyewe hufanyika kwenye uwanja wako, kwenye cytoplasm. Kwa hiyo cytoplasm ni ule uwanja ule ndani ya uzio wako, lakini ndani ya apartment hiyo ni mitochondria. Sasa glycolysis itafanyika na utavuna ATP 2 na NAD 2. Baada ya hapo tutavunja vunja hii glucose, tutapata pyruvate ambacho ndo kiini cha mwisho baada ya kuvunja vunja sukari kwenye uwanja wako kwenye cytoplasm. Sasa hii pyruvate lazima iende mchakato wa pili ili tuweze kuvuna nishati zaidi iliyobakia katika hicho kiini kinachoitwa pyruvate. Sasa hii pyruvate haiwezi ikaenda moja kwa moja kwenye apartment yako bila kubadilishwa kwanza au kupitia hatua. Hivyo pyruvate hubadilishwa tena kuwa acetyl CoA. Hapo pia huzalisha malighafi ya nishati inaitwa NADH kama molekuli mbili za NADH. Ndipo acetyl CoA hupelekwa kwenye mitochondria kwenda kupitia mchakato mkubwa zaidi. Hiyo ni summary. Najua somo ni gumu, save hii video, tutaelewana tu mdogo mdogo. Natupa hii ili nikufundishe mwingiliano unatokea wapi pale unapokula vyakula vya mafuta, protini na sukari. Mchakato unakuwaje? Twende ubaoni. Ili kupata nguvu, sukari hupitia mchakato. Mchakato wa kwanza ni glycolysis. Kwanza glucose huingia ndani ya cell. Mara tu baada ya kuingia hubadilishwa kuwa glucose 6 phosphate. Lengo ni kuitofautisha kati ya sukari iliyoko katika damu na sukari iliyoko ndani ya seli, ili sukari nyingi zaidi iendelee kuingia katika seli ili uweze kupata nishati ya kutosha, kwa sababu molekuli nyingi za sukari zitaingia. Kinachotokea ni kwamba hii glucose 6 phosphate itaendelea mchakato zaidi, tunatengeneza fructose 6 phosphate kwa kutumia isomerase enzyme. Tunaenda tena tunatengeneza fructose 1,6 biphosphate, kisha hii 1,6 biphosphate fructose hubadilishwa, huvunjwa vunjwa kutengeneza dihydroxyacetone phosphate na glyceraldehyde 3 phosphate. Haya matukio mawili naomba uyatunze kwa sababu nitakuja nikueleze mchakato mwingine zaidi. Tunaenda mwisho wa siku tunazalisha kiini cha mwisho cha glycolysis cha kuvunjavunja sukari kinaitwa pyruvate. Tulijifunza glycolysis ni kitendo cha kuvunjavunja glucose, tunapata pyruvate. Mwisho wa siku tumepata hii hapo pyruvate. Mara baada ya pyruvate kupatikana, pyruvate inatakiwa itoke kwenye cytoplasm, itoke kwenye kiwanja chako, iingie kwenye apartment. Apartment hiyo tuliita ni mitochondria. Hivyo Kabla hii pyruvate kuingia katika mitochondria, lazima pyruvate ifanyiwe mchakato zaidi. Inafanyiwa mchakato na pyruvate dehydrogenase kutengeneza kiini kinachoitwa acetyl CoA. Pia tunza pembeni, andika acetyl CoA. Nitakuja nikueleze hiyo pia ina manufaa makubwa sana kibiolojia katika mchakato wa mafuta. Wanafunzi bana, nilitumia formula hii, officer can I kill someone for money? Hii ni formula iliyonisaidia kuweza kukumbuka hatua zote hizi za mchakato wa pili wa sukari baada ya acetyl CoA kuwa imepatikana, huungana na oxaloacetate na kutengeneza citrate. Hii oxaloacetate ndo officer, halafu hii citrate ndo ken ambayo ndo hii isocitrate hii hapa ndo I. Unaendelea vile vile mchakato kwa kutumia formula hii, ukiwa unayatamka tamka maneno haya utayakariri tu, si ni rahisi? Baada ya mchakato wa kwanza wa sukari glycolysis kukamilika na mchakato wa pili Krebs cycle kukamilika, mwili hutengeneza ATP za moja kwa moja, lakini pia huwa tunavuna NADH na FADH. Hizi zinahitaji mchakato wa ziada. Mchakato huo wa ziada unaitwa oxidative phosphorylation. Huu ni mchakato wa tatu wa kuvuna nishati zaidi iliyopo katika sukari uliyokula. Sasa mchakato huu tunaenda kubadilisha 1 NADH ikienda kuchakatwa itatuzalishia ATP 2.5 na 1 FAD ikichakatwa inatuzalishia 1.5. Katika hili jedwali glycolysis step, pyruvate conversion na Krebs cycle inatupa jumla ya NAD 10, halafu inatupa FAD 2. Kumbuka kila FAD inabeba ATP 1.5 na kila NADH inabeba ATP 2.5, utapata 25. Hapa tutapata ATP 3 na ATP ambazo zimetengenezwa moja kwa moja ni ATP 4. Ukijumlisha ndo unapata ATP 32. Huo ndo mchakato ufanyika. Ni mgumu. Mwili unapokuwa katika mazingira ya uhaba wa sukari, uko katika funga au unaishi maisha ya Kimasai, nyama, maziwa, mboga za majani na matunda pori yenye sukari kidogo, kinachotokea ni nini? Mwili wako utakuwa na uhaba wa kitu kinachoitwa pyruvate. Pyruvate tumeona inapatikana baada ya mchakato mrefu wa kuvunjavunja sukari katika seli zako. Mara baada ya kupatikana ndipo huingia katika mchakato wa pili ambao tunauita ni Krebs cycle. Sasa haitakuwa toshelevu hii pyruvate kuweza kukuzalishia ATP ya kutosha, kwa sababu mwili uko katika uhaba wa sukari. Mwili utatafuta nishati mbadala. Nishati mbadala ni kuyatindua yale mafuta yaliyopo tumboni, yaliyoko kwenye mapaja, yaliyoko mguu, yaliyoko kwenye ini, yaliyopo kwenye figo, yanayokukera na kukuletea maradhi ambayo kila siku umekuwa ukihangaika nayo. Sasa kinachotokea ni kwamba yale mafuta yataanza kuvunjwa vunjwa. Tutavunja vunja yale mafuta na kupata kiini kinachoitwa acetyl CoA, ambacho hiki kiini kuna mstari huu unaenda hapa. Unaona hadi hapo? Maana yangu ni kwamba mwili wako unapoupokonya sukari utatafuta chanzo kingine. Hicho chanzo kinaitwa mafuta, na mafuta hubadilishwa kuwa acetyl CoA na kuingia katika mchakato moja kwa moja. Wengi hujenga hoja ubongo hauwezi kuendeshwa na mafuta kwa sababu fat acid ni big molecules ambazo haziwezi kupita blood brain barrier. Hiki ni kizuizi ambacho kinazuia fat acid kwenda katika ubongo moja kwa moja. Hivyo wengi hujenga hoja ubongo unategemea sukari tu kujiendesha. Hivyo unapokuwa katika mazingira ya uhaba wa sukari unaumiza ubongo wako. Iko hivi, wakati mwili umeupokonya sukari, mwili huzalisha acetyl CoA nyingi zinazotoka kwenye kutindua yale mafuta yaliyokuwa yanakuletea maradhi. Kwa hiyo mwili unapokuwa unayatindua yale mafuta unazalisha hii acetyl CoA. Sasa hii acetyl CoA itakuwa nyingi kiasi kwamba itazibia huu mfumo wa kuchakata hii acetyl CoA Mfumo wa Krebs cycle, kwa sababu hii oxaloacetate huwa imeenda kutengeneza sukari ili kuwezesha vitu vingine katika mwili wako ambao vinategemea sukari. Hii acetyl CoA itachukuliwa na ini kwenda katika mchakato wa ziada wa kubadilisha acetyl CoA kuwa ketones bodies. Mwili huzalisha ketones, acetoacetate, acetone na beta hydroxybutyrate. Hizi ni ketones bodies. Acetone itatoka kwa njia ya hewa, lakini beta hydroxybutyrate itaenda kuulisha ubongo wako na seli zako zote katika mwili wako zinatumia beta hydroxybutyrate kama chanzo cha nishati ya mwili. Mchakato wa chakula cha mafuta na mafuta yaliyohifadhiwa mwilini kukupa nishati hutokea tu pale panapokuwepo na oksijeni. Bila oksijeni zoezi haliwezi kuendelea, lakini pia huchakatwa ndani ya mitochondria. Hebu tuone one molecule ya palmitic acid, mafuta yanayopatikana kwenye nyama na kwenye siagi, hutupatia ATP 106. Stearic acid hutupatia ATP 120. Myristic acid hutupatia ATP 92. Lauric acid hutupatia ATP 78. Unaona, one molecule ya sukari ATP 32, lakini ATP katika kila molekuli moja ya mafuta, angalia kiasi kilivyo kikubwa. Hivyo mafuta yanapochakatwa mwilini hukupatia nguvu zaidi ya mara mbili. Labda ndio maana hawa washikaji wana nguvu sana. Jamani, hizi zote ni pathway ambazo natakiwa nikufundishe uelewe. Leo tunakomea hapo. Kama unahitaji masomo yangu zaidi, unaweza ukaingia YouTube, andika Dr. Boaz Mkumbo MD, nitaweka masomo yangu yote. Follow, share, comment hapo chini.